Kwa nini unapaswa kuwa mvumilivu? Habari ya leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nitakushirikisha sababu tatu kwa nini unahitaji kuwa na subira. Bila kujali kwamba upo katika eneo gani na unafanya kazi gani, swala la kuvumilia ni swala muhimu, ni kati ya mambo muhimu sana ambayo unapaswa kuyazingatia. Katika video zangu nimewahi kuzungumzia ukweli kuhusu dunia, na kama hukupata nafasi ya kuisikiliza au kuitazama, unaweza kuitafuta na ukaisikiliza. Ukweli kwamba dunia huwa inatupinga kwenye kila hatua ambazo tunazichukua katika mafanikio yetu. Sasa kitu ambacho kinaweza kukusaidia ili uweze kufanya vizuri kwenye jambo unalolifanya ni wewe kuwa mvumilivu. Kwa wale ambao wanasoma vitabu vya dini watakuwa ni mashahidi, kwa sababu imeandikwa kila jambo lina wakati wake. Huwa kuna wakati wa kuzaliwa, lakini kuna wakati wa kufa. Huwa pia kuna wakati wa kucheka, lakini kuna wakati wa kulia. Lakini pia huwa kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa kitu ambacho nataka kujua ni kwamba usipokuwa mvumilivu hautaweza kuwa katika wakati sahihi wa wewe kufanikiwa. Sasa kuna mambo matatu ambayo nataka nikufundishe leo ili yakusaidie kuweza kuwa mvumilivu. Jambo la kwanza ni kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo unapokuwa wewe sio mvumilivu, unashindwa kufanikiwa kwa sababu wakati wewe unatakiwa kuvumilia, utafikiri ndio wakati ambao wewe unahitaji kukata tamaa. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu ili uweze kupata matokeo sahihi kwenye kazi unayofanya. Lakini jambo la pili, uvumilivu ndiyo siri ya mafanikio. Watu wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao ni wale watu ambao wana tabia ya kuvumilia. Bila kujali kwamba unafanya kazi gani na upo katika eneo gani, unapaswa kuwa mvumilivu kwa sababu uvumilivu ndiyo siri ya mafanikio. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nikufundishe leo ni kwamba kama hautakuwa mvumilivu, hakuna jambo lolote utakalolifanikisha. Unapaswa kujifunza kuvumilia hata kama unapita katika changamoto kubwa kiasi gani, lakini unapaswa kujua kwamba kila hatua moja unaochukua kwenye mafanikio yako, mbele yake kuna kikwazo ambacho hicho kinakutaka wewe uwe mvumilivu ili uweze kufanikiwa kwenye kazi unayoifanya. Rafiki yangu, naomba ukumbuke kwamba kwenye biashara yako unayoifanya unahitaji kuwa mvumilivu. Kwenye masomo yako unayosoma unahitaji kuwa mvumilivu. Lakini pia kwenye familia yako unahitaji kuwa mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu utakuwa ni mtu wa kulalamika na hakuna jambo lolote ambalo utalifanikisha. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuendelee kujifunza ili tuweze kuongeza maarifa. HaveANiceMoment.